Mimi nataka nifundishe kitu kidogo sana ambacho wiki iliyopita nilikuwepo Upandagila nilikifundisha. Sasa kama sitafundisha Isanga nitaonekana mtu ambaye siko vizuri sana. Huwa natembea na bosi wangu, mimi ananiita ni begi. Itanago namba yona libegi. Mimi nimekubali. Mimi ni begi la mzee. Bwana asifiwe. Nachukua mkoba wa mzee Kilulu. Na huyu mzee Kilulu mimi namhesabu kama baba yangu. Bwana asifiwe. Mimi akinituma huwa nakimbia. Akiniambia vua mkoti na upanda na kuufua na kuupandagira. Sasa huyu mzee amenifikisha hapa nilipo. Huwa ni namuombea baraka nyingi na nguvu za Mungu zizidi kumuongeza. Bwana asifiwe. Leo nataka nifundishe jambo dogo sana, ndugu msikilizaji na mshiriki wa kanisa la Isanga. Hata wewe unayetuona kwenye mitandao ya kijamii, andika Puju Product TV uangalie programu zetu tunazozifanya. Leo nafundisha kuhusu tunda moja linaloitwa boga. Jamani, boga tunalielewa? Boga linaitwaje kwa lugha ya kikwetu ya Wasukuma huko? Lioli. Kwa lugha nyingine lioli linaitwaje? Nyamwanga. Nani ana nyamwanga nyumbani? Nani ana nyamwanga nyumbani? Uya mzee, mbona unapunguza? Una nyamwanga? Yapo mengi. Kwa nini ni moja? Nani anaye nyamwanga? Ni mmoja. Bengo wagikolo abingwamu konolaga mzee nyamwanga obingoma kaya imwe. Mochalile yameisha kuliwa. Nyamwanga ni dawa. Bwana asifiwe. Ni dawa ya pekee sana ambayo inatibu magonjwa mengi duniani. Nyamwanga. Ninaomba mtu mmoja ambaye alikuwa na nyamwanga mmoja aje hapa, au watu wawili. Njoni watu wawili hapa. Au mwana nyamwanga, au modoli aga nyamwanga, au mlikuwa mliokuwa mnakula nyamwanga, simuje. Mzee wangu ubarikiwe sana. Mama njoo, njoo mama. Na wewe ngikolo njoo. Na wewe mama, na wewe ulikuwa nalo? Njoo uwape maiki. Hawa ndio tutajifunza nao. Na wewe mama ulikuwa nalo? Ubarikiwe bibi yangu, mama yangu njoo. Wape maiki, wape maiki. Mtangazaji anayetuona ambayo yuko tofauti na Isanga. Hawa akina mama walikuwa na nyamwanga, maboga. Walikuwa na maboga. Sasa walikuwa wanayatumia, mimi sijui walivyokuwa wanayatumia. Sasa nataka nimpe kila mmoja maiki. Kila mmoja aeleze alikuwa anayatumiaje. Sasa ninyi mmebanana sana. Wale watangazaji watakao kuona kwenye TV watashangaa sana. Sijui utatumia lugha gani. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana Mboje, nilikuwa nalo.
Ulikuwa na maboga. Huku Usukumani maboga tunaita kwa Kisukuma nyamwanga au moli.
Muli.
Msikilizaji anayetusikiliza ambaye yuko mbali, anayetuona kwenye TV hii, maboga kwa Kisukuma yanaitwa moli au nyamwanga. Ulikuwa unayatumiaje hayo maboga?
Mimi nilikuwa tu mama anapasua, anakatakata vipande, anaviweka kwenye chungu, kwenye nungu,
Kwenye nungu. Sawa, kwenye ule chombo cha kupikia, sufuria.
sufuria yani. Ndio.
Ya.
Baada hapo sasa anapika.
Anapika, anakula.
Ndio.
Na hizo mbegu ulikuwa unaziweka, unazitupa tupa tu.
Tunakula. Ali zingine alikuwa anaziweka humo zinaiva pamoja.
Na zenyewe zinatokotea.
Zinatokotea humo.
Mbarikiwe sana mzee wangu.
Asante sana.
Mama, unaitwa nani?
Elizabeth Ndege.
Elizabeth Ndege. Nyamwanga moli ulikuwa naye?
Emuli nalile ulu wela nulyenha ūmungūnda nūlīpanula nūgogota amabata yayo amabegu namabula ayo nūtonja ūmukina lyaswīla nenha amapanu ayo nūpembela nūlya nūbūta ūnsozi nūbebena amabegu namala.
Jamani, huyu mama anaongea kwa lugha ya Kisukuma, anaongeaje kwa Kiswahili?
Anasema hivi, anapoleta shambani anapasua, alafu zile mbegu anazipalua, anaziweka, anazitanguliza, anaziweka, anapika.
Baada ya kuivisha, anachukua zile mbegu, anakunywa yale maji, anakula na hiyo mali.
Mama ubarikiwe sana, ulifanya vizuri. Bwana akubariki. Mama, mpe simu hapa, nani maiki. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther M. Maregi.
Hebu eleza uliyatumiaje maboga?
Mimi nilikuwa nayaleta kutoka shambani, nayapasua na katakata, mbegu zake natanguliza chini, halafu ninaanza kuyapika. Yakiiva tunatenga na wanangu, tunaanza kula zile mbegu tunatafuna.
Wewe uko Isanga hapa hapa.
Mimi niko Isanga hapa hapa Londo.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther M. Maregi.
Hayo, ubarikiwe mama. Muli hayo maboga uliyatumiaje?
Mimi maboga niliyatumia kwa kuyatoa shambani, ninaleta ninayakatakata. Jinsi ya kuyamaliza kuyakatakata, unatoa zile mbegu unatanguliza chini, halafu na yale nanima ya kukatakata yale mavipande ninayaweka sasa kwenye sufuria, ninachemsha. Yakiiva ninayapakua kwenye sinia.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Steli Shirinde, niko hapa hapa Isanga,
Uko hapa Isanga katika mji wa Bariadi vijijini.
mji wa Bariadi vijijini. Nikimaliza hapo ninayapakua, ninaweka kwenye sinia, yanapoa kidogo. Yakipoa hivyo ninatenga mezani, tunakula.
Au ulikuwa unakula ya moto?
Hamna, sio ya moto, ya baridi kidogo.
Wewe uliyatumia kama chakula au uliyatumia kama nini?
Niliyatumia mbegu tulikuwa tunakula na menyewe maboga tunatumia sasa.
Pale zamani maboga yale mlikuwa mnatwanga mnakula. Mbona siku hizi hamtwangi nakula ile mbegu
Zamani mimi wakati ninakuwa pale nyumbani kwetu sasa nikiwa binti mdogo, sasa zile mbegu tulikuwa tunatumia kwa kukaanga, wanatwanga.
pale nyumbani kwenu ukiwa binti mdogo? Mbona siku hizi utwangi?
Sasa siku hizi sasa nimeacha maadili ya zamani kwa kweli.
Pole.
Sasa kama tulikuwa tunatwanga, mara nyingine tunakula kwa nani? Kwa ugali kabisa pale nyumbani kwetu kwa baba na mama.
Sawa. Sawa. Mama.
Sasa hivi sasa tumeacha, sijui kwa nini tu.
Pole. Mpe huyu basi. Mama unaitwa nani? Huyu ni bibi. Yuko Isanga. Mayo unaitwa nani?
Ūnene nakitanagwa Susana Nsiku.
Huyu mama anaitwa Susana Siku. Hayo mbegu hizo unakaa Isanga.
Nakaa Katenga.
Katenga kule, Katenga ni chini huko.
Uku.
Huko chini. Aya. Ehe, uliyatumiaje? Eleza kwa lugha ya Kisukuma tu.
Ūnene nakatemaga nenha nakeng'enha gītī ūmo bakūhayīlaga.
Unayakata, unayaleta,
Nakatakata na kuosha
Unayaosha, unayakatakata,
Nenha īsulīla nūbīkīla,
unaleta fulia, unayatokotesha.
nūtūla īmbegu ngehu nakashinjaga īsingī, īsingī nashanikīja ūlū shūma īmbegu shenisho nakatumamīlaga kūshikalanga shūkīja ūkūziga sana, shūma ūtūla nakikalaga lūlū nakūlyaga īmbegu shenisho.
Mbegu unatoa zingine, zingine unaziweka. Zinapokauka mbegu. Unazikaanga ila Mbegu unazo?
Nalekile
Umebakiza mbegu. Unaitwa nani?
Susana.
Mama, ubarikiwe. Sasa ninyi nimeona hoja ni nzuri, naomba mrudi mkakae. Mbarikiwe sana. Leteni mkono. Mama, leta mkono, mbarikiwe. Mbarikiwe. Mbarikiwe dada yangu. Mbarikiwe, pole mtumishi. Mama mzazi, ubarikiwe sana. Nawaibia siri moja, ndugu msikilizaji unayeniangalia katika Puju Product TV, maboga yanatibu magonjwa mengi duniani. Moja ya tatizo linalotibiwa na maboga hayo muli, hilo toto la muli hilo, kwanza unapolileta kutoka shambani, liweke kwenye sehemu iliyo ya kivuli, lipoe. Jamani, sijui mnanisikia hivi akina mama? Hebu punga mkono kama mnanisikia. Niye nyuma kanisani, pungeni mkono, mbarikiwe sana. Ni dawa. Mnahangaika na kuyapika. Mnahangaika hata usiyapike. Hata usiyapike. Hata usiyapike. Unahangaika mno, unatumia nguvu nyingi. Lakini kwa kuwa mmezoea hivi unaweza, lakini unapolitumia kama dawa usilipike. Cha kwanza, lilete lipoe. Unapotaka kulitumia usilikate kwanza ndipo ukaliosha. Lioshe kwanza. Maji yanayotumika kuoshea ni maji yaliyo safi na salama. Yaani maji yako yawe safi na salama. Unaliosha. Unapomaliza kuliosha, wewe kama una katoto kajicho, Wasukuma katoto ka jicho huku Usukumani tunaita kaliana, yani kwenye jicho lako, ndugu msikilizaji unayenitazama, kale katoto ka jicho kale, labda jicho lako lina katoto, kale katoto katakupelekea kwenda kufanyiwa operation ya jicho. Sasa sikiliza, hilo boga lako hilo, hebu naomba ulisage kwenye blender au ulitwange twange likiwa bichi kabisa zuri, likiwa na maji yake, litwange. Unapolitwanga kamua maji yake. Unapokamua maji yake, unapokamua maji yake, hayo maji uliyoyakamua yachuje vizuri. Unapoyachuja weka tone moja asubuhi, weka mchana, weka jioni. Katoto kwa heri. Jamani, sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Hebu nizungumze kwa lugha ya Usukumani kwamba ulinakana kaliso, yani mule ndani kale katoto kale katoto kapo, yani unakamua yale maji yake, unatwanga. Unapotwanga unakamua yale maji yake. Yapo mengine inawezekana ukayakuta maji kidogo yameshapungua, weka maji kidogo, twanga hayo maji, unayakamua pamoja na boga hilo, unatoa. Weka tone moja asubuhi, weka mchana, weka jioni. Kama una katoto ka jicho, ninataka nikwambie katatoka kenyewe, hata kama hakataki katatoka. Kama unanisikia upande huu, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Ngoja niwaibie siri nyingine, ndugu msikilizaji unayenisikia, ukiwa kando kabisa na haya na hiki kituo cha makambi hapa Isanga, labda uko Mwanza au uko sehemu yoyote ya nchi hii au uko nje ya nchi hii, sikiliza, lile boga lile linaondoa uvimbe wa kwenye macho. Kama macho yako yamekuwa na uvimbe, nyama nyama zimeota mule ndani, nyama zimeotaota mule ndani, kuna nyama zimeota mule ndani, naomba ukamue maji yake, lakini uchanganye na asali mbichi. Asali mbichi tunaielewa jamani? Uchanganye na asali mbichi. Ni jinsi gani ya kuchanganya na asali mbichi? Ni jinsi gani ya kuchanganya na asali mbichi? Sasa asali mbichi utaitambuaje? Nimesema hivi, kama una nyama ndani zimeota kwenye macho yako, naomba unisikilize. Chukua boga litwange twange. Kama maji yake ni machache, weka maji kidogo yaliyo safi na salama. Twanga twanga kidogo. Kama una blender, chukua blender, saga. Unapokamua maji yake, changanya na asali mbichi. Unatumiaje asali mbichi? Utaitambuaje? Utaitambua hivi: asali mbichi, weka kajiti ka kibiriti, unaweka kwenye asali. Kale kajiti ka kibiriti, hebu washa. Asali mbichi huwa inawaka. Bwana asifiwe. Inapowaka ile ni asali mbichi. Changanya sasa na maji haya uliyochuja, changanya kidogo. Unapochanganya, kama maji ya boga yale uliyochuja ni nusu, weka asali nusu, nusu kwa nusu. Baadaye chuja tena, weka tone moja asubuhi, weka tone moja mchana, weka tone moja jioni. Zile nyama zilizoko kwenye macho yako ambazo zimo zimeota, nakwambia hivi, utasikilizia, nyama zitatoka kabisa na utapona. Unajua hatuelewi hivi vitu vya asili vinaponyesha magonjwa mengi sana, mengi sana. Kama macho yako yanawasha, yani macho yanawasha kabisa hivi, macho yanawasha, naomba unisikilize ndugu yangu unayenisikia kwenye TV hii. Chukua uweke tone moja asubuhi, weka tone moja mchana, weka tone moja jioni. Lakini yale maji uliyoyachuja yale, tafuta pamba. Si pamba tunaielewa jamani? Unatafuta pamba, unalowanisha, unachua hizi kope zako hizi, chua hizi mnaziona? Mimi nashangaa watu wanapotumia hizi kope kupaka wanja na kupaka rangi, uelewi. Hizi kope Mungu amekupa zina maana yake. Basi chua kwa maji yake, chua tu hizi kope hizi, chua, halafu unapaka na hizi. Nakwambia hivi, siku ya kwanza ya pili mwasho utaisha. Wangapi mnanielewa? Mbarikiwe sana. Lakini kitu kingine, maboga yanaondoa uvimbe mwilini. Naomba uende hospitalini ukapime. Kama umeshapimwa una uvimbe, naomba unisikilize. Chukua boga, Lisage kwenye blender. Unapolisaga kwenye blender, maji unayotumia kusagia ni maji ya Dasani. Yale maji ya Dasani sio mnayaelewa? Naomba mtu mmoja aniletee chupa ya Dasani. Chupa ya Dasani mniletee hapa. Ubarikiwe mzee wangu. Jamani, hii si ni chupa ya Dasani hii. Humu kuna maji. Ukiangalia kwenye post active ingredients ya maji haya ya Jambo, ukiangalia pH yake hapa, pH ya Jambo ina 6.8. Sasa chukua boga hilo likatekate. Unaweza ukatafuta chupa tatu za Jambo kama hizi. Unatafuta chupa tatu. Ukizipata chupa tatu hizi, una blender. Sikilizia hapa mzee wangu. Unazikatakata kidogo. Unasaga sasa, unaweka maji, unaweka hilo boga lako, unalisaga kwenye blender, linasagika kabisa. Weka huko, saga litokotee, lisagike kabisa. Ukilisaga sasa hivi, saga jioni, saga na kesho, usilichuje. Unaposaga changanya na asali. Kwa mfano, umesaga lita 5 ya hizi. Ukisaga lita 5 ya hizi ya maji haya, weka asali hata lita 1 hivi, unachanganya. Tumia asubuhi robo, mchana robo, jioni robo. Kama una uvimbe, kama umo tumboni, kama upo, nataka nikuhakikishie uvimbe utakwisha. Si mnanielewa? Sijui inaeleweka hivi? Kwa wale ambao mnahitaji kutengeneza nywele zenu ziwe safi, ziwe salama, nywele zisije zikakatika, nywele zako ziwe nyeusi vizuri, naomba unisikilize kwenye boga. Lisage tu kwenye blender, chuja vizuri. Ukisaga robo, changanya na asali robo. Fanya yafuatayo: osha nywele zako kwa maji na sabuni, osha vizuri tu. Unapomaliza kuosha, kausha kabisa hayo maji, kausha kabisa yatoke, kausha vizuri. Baadaye chukua hiyo juisi uliyoisaga kwenye hayo maji hayo, umeichuja. Kwa mfano, hii ndiyo juisi yake. Chemsha maji tofauti na hii. Si haya ndiyo juisi hii uliyoisaga umechanganya na asali. Kama unahitaji kurekebisha nywele, nywele zako ziwe nyeusi, nywele zako zisije zikakatika, nywele zako ziwe safi, kuondoa chunusi kwenye uso wako, kuondoa fungus kwenye uso wako. Haya maji haya uliyoyasaga haya, changanya na kitunguu maji, unasaganisha humo ndani, unazisaga vitu vyote vitatu viwili, boga, kitunguu maji, unachuja, unachanganya na asali. Sasa ukimaliza unaiweka hii juisi yako humu. Umechemsha maji unaidumbukiza mule ndani. Imo ndani humu. Mfano hii si ni juisi. Kuna maji umechemsha hapo, unaidumbukiza hii. Hiyo juisi inachemkia ikiwa ndani. Yaani hii ndiyo juisi hii. Imechemka ikiwa ndani humo ndani. Inakuwa sasa hayo maji ndiyo yachemshe hii. Sio inaeleweka? Yakiwa ya vuguvugu yatoe. Unachukua unaweka kwenye kiganja kidogo. Naomba mtumishi uje unisikilizie kidogo hapa. Nisikilizie kidogo hapa. Sasa nitakuwa nazungumza unanisaidia. Hebu niwekee maji hapa.
Niwekee maji hapa.
Mnaona jamani?
Mnaona jamani?
Hii ndiyo juisi hii.
Hii ndiyo juisi hii.
Mnaiona?
Mnaiona?
Hii ndiyo juisi hii.
Hii ndiyo juisi mkononi.
Wewe kama nywele zako ni chafu, zinakatika.
Kama nywele zako ni chafu, Waka zinakatika katika.
Nywele, nazungumzia nywele.
Naongelea nywele.
Sasa nimekausha kabisa, nimesafisha nywele
Umekausha kichwa na umesafisha nywele vizuri
kwa maji na sabuni, nikatoa kabisa maji maji.
kwa maji na sabuni na ukatoa
Sasa ninachukua hii juisi ya vitu nilivyosaga, ndani yake kuna boga.
Nachukua juisi, ndani yake kuna boga.
Juisi yake boga, kuna kitunguu.
Ndani ya juisi kuna Kuna boga, kuna kitunguu Na nimechuja.
Nimechuja. Imeonekana juisi ya boga na kitunguu ni nusu,
Imeonekana juisi ya boga na nani na kitunguu ni nusu, Lakini imechujwa.
lakini imechujwa. Nimechanganya na asali nusu, ndio nikaiweka humu, nikaweka kwenye, nikachemshia kwenye maji.
Na nimechanganya na asali nusu, ndio nikaweka kwenye dasani, Nikachemshia kwenye maji ndani ya dasani.
Sasa hii ndio yenyewe.
Hiyo ndio yenyewe.
Sasa ninapaka kichwani hivi, ninapaka hivi, ninapaka kabisa.
Ndio ninapaka kichwani namna hiyo, ninapaka namna hiyo, Ninapaka kabisa.
Yaani una nywele unapaka kabisa.
Na nywele zako unapaka kabisa.
Ukimaliza kupaka vizuri, leta kitambaa, unafunga kichwani vizuri kabisa.
Ukimaliza kupaka vizuri, leta kitambaa tena, Unafunga Kichwani.
Acha dakika 10 hadi 15.
Acha dakika 10 mpaka robo saa.
Lakini ni ya vuguvugu.
Lakini iwe ya vuguvugu.
Lakini iwe ya vuguvugu.
Lakini iwe ya uvuguvugu.
Utakapokuja kufungua, baada ya dakika 10, 15, cha kwanza, nywele zako ni nyeusi.
Utakapofungua kitambaa baada ya dakika 10 mpaka robo saa, jambo la kwanza, Nywele zako zimekuwa nyeusi.
Simseme amina. Lakini ngoja nikuhakikishie.
Imaga nakushokelele.
Nenda ukakae ubarikiwe. Funga hapo. Ngoja nikuhakikishie. Nywele zako hazikatiki tena. Yaani nywele zako zinameremeta hivi. Yaani olopo una marado ujo kutoa milimo. Ngwele kaje ku milimo. Bwana asifiwe. Kama utapaka juisi, kama utapaka kwenye uso, kama utatumia kupaka kwenye uso wako kuondoa chunusi, paka usoni vizuri. Nakwambia kama una chunusi kwa heri. Wale ambao wanasumbuliwa na fungus, paka kwenye maumbile ya fungus. Fungus kwa heri hata kama zinawasha. Simseme amina kwenye maboga jamani. Muda umeisha tu. Wengine mirija ya uzazi imejiloki, imejifunga, kuna ufundo wa yale imefunga. Nenda ukapime. Nenda ukapime system za homoni hospitalini. Utakapoona haziko balance, tumia hiyo njia. Nakwambia hali yako itaendelea vizuri. Kwa kunywa mimi nimesema utumie robo asubuhi, robo mchana, robo jioni. Sasa sababu ziko nyingi. Inatibu saratani ya koo, inatibu saratani ya utumbo, inatibu saratani ya uti wa mgongo, inatibu saratani ya ubongo, inaondoa magonjwa mabovu na mabaya juisi yake. Sasa itumie ikiwa mbichi, lakini kama unaweza leta katakata yenyewe tu, hilo boga lenyewe. Akina mama, leta boga likatekate tu vizuri, changanya na kitunguu, changanya na nyanya, kula kachumbari yake. Kama kuna uvimbe, kama kuna mgonjwa unaoitwa saratani, ugonjwa utatoka bila kupika. Ndugu yangu unayenisikiliza, usiache kucomment, kushare na kusubscribe. Muda wetu umeisha, tunakukaribisha tena siku nyingine. Tulikuwa tunazungumzia boga. Boga ni dawa ya pekee sana. Zipo sababu, zipo kama sababu 46. Boga linatibu kama magonjwa 46 hivi. Magonjwa 46 hivi. Hata kama una uvimbe juu ya tumbo, yaani tumbo hili una uvimbe juu, uvimbe huko juu, saga boga tu, unalisaga. Ukimaliza kulisaga vizuri, leta tu na kanda kanda juu yake, kanda kanda tu, halafu leta kitu kitambaa, funga vizuri, huo uvimbe utayeyuka. Jamani, Bwana wabariki. Tutakutana siku nyingine kuzungumzia mambo kama haya. Haya makambi ya Isanga yabarikiwe. Usiache kulike, kushare na kusubscribe. Bwana wabariki sana. Matangazo haya yalikuwa yanarushwa kutoka Isanga hapa na Puju Product TV. Bwana wabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.